Utopolo, mambo vipi ndugu yangu?
Eh bwana, safi kabisa ndugu yangu.
Leo nasikia hapa Chamazi kuna mechi ya ndugu.
Nani? Hebu nieleze kwanza vizuri maana sijakuelewa mechi ya ndugu. Kwani wale nani wale Toto Africa wamesharudi kwenye ligi kuu au? Mimi sijaelewa yani ndugu kivipi kivipi kwanza, maana mimi ninavyomjua katika Tanzania hii kwenye ligi kuu alikuwepo mdogo wangu anaitwa Toto Africa, yupo mkoani Mwanza. Tangia poromoke kwenye daraja kwenye ligi kuu na sijui anacheza daraja la ngapi. Maana hata daraja la kwanza nikimwangalia hayupo, si yupo daraja la pili, sielewagi kwanza yuko wapi. Sasa ukiniambia tunakuja kucheza mtu na ndugu yake, ukiangalia hata jezi na IHEF jamani zinaendana kweli jamani? Hii mechi ya leo sema tumekuja kukutana na mtoto mtukutu. Mimi sina mdogo wangu katika ligi kuu shehe. Mimi kwanza watueleze mdogo wangu kivipi? Maana hata Ala, bwana unavyosema umedhaminiwa na mtu mmoja.
Si mnadhaminiwa na mtu mmoja?
Kwa hiyo SportPesa ilivyokuwa tunadhamini sisi tunakaa tunadhamini watoto wa Mudi, kuona na watoto wa Mudi na ni watoto zetu au ni wadogo zetu, maana tujaelewa. Unajua watoto wa Mudi tangia waone Yanga inakwenda kunyanyua ndoo mara 4 mfululizo, tayari wanaweweseka. Alafu akiangalia kiundani undani, maana hata sasa hivi mpaka sasa hivi tunavyoongea hapa hawajui wanaenda kuchezea uwanja gani. Yaani mpaka sasa hivi tunavyoongea watoto wa Mudi hawaeleweki. Yaani wale watoto wapo toka watoto wa kambo. Kumbuka waliuchaguaga uwanja Shamba la Bibi. Shamba la Bibi ukafungua kaje Chamazi. Chamazi akakimbia akaenda Mwanza akaenda kucheza mtu na ndugu yake kule. Wakatoka wakashona kijola kule. Walivyokuja kuchungulia ule uwanja kaona ufai. Pale pale wakaenda Morogoro. Morogoro amepigwa na wale Nyapala juzi, nionye mashahidi na wale Mpangula yule. Mwisho wa siku sasa zinakuja taarifa. Wanasema uwanja umefungiwa. Kwa hiyo sijaelewa sasa umefungiwa mbovu ama sasa kama ungekuwa ni mimi wauliza sasa uliosema ule uwanja mbovu umefungiwa. Wakati mtoto wa Mudi anakwenda kuomba kibali cha kwenda kucheza ule uwanja, mbona kumwambia uwanja uruhusiwi kucheza ni mbovu? Kwa nini acheze mechi moja tu adufuliwe? Alafu mwisho wa siku anasema kwamba ule uwanja umefungiwa mbovu. Mtoto wa Mudi mpaka sasa hivi kila kiwanja na kiona chake kwake yeye kibovu. Mimi ningemshauri jambo moja, aende akachezee kule kule Morogoro, hapa tuacheze wenyewe twende tukatangaze ubingwa.
Vipi sasa leo IHEFU waliofanya vibaya mwezi wa Oktoba.
Mtoto mtukutu.
Leo imepita takriban miezi mitano. Kisasi mmemsamea au bado kipo?
Mimi naweza nikasema mtoto huyu ni mtukutu, mimi kumsamehe mtu kama huyu mimi haiwezekani. Huyu namfanya kama Belezedadi, no street not surrender. Nimesema nakwenda kumkunguta. Bwana mimi nilikuwaga na timu moja inaitwa Lipuli ya nyumbani kwetu Iringa. Ilikuwa inatusumbua kama IHEFU. Tukienda nyumbani kwake pale anatusumbua. Mwisho wa siku tunakwenda kwenye kukutana nini wanasema ndio anakutana, unasema ndio mechi ya mwisho, anaomba kudula za Yanga pointi moja tu baki kwenye tukamning'iniza mpaka sasa hajulikani yuko wapi. Kwa hiyo huyu IHEFU naye mwenyewe naweza nikasema pale mkoani Mbalali huyu anifungagi bure bure. Unaweza kukuta mambo au Kinyemba kuvuka lile la daraja la kwenda Mbalali, huyu pale unaweza kukuta kuna vyombo vyake pale. Sasa hebu angalia kwa nini misimu yote miwili ananifungiaga nyumbani kwake, ila tukija Benjamin Mkapa anamuamba. Sasa unajiuliza kwa nini anifunge nyumbani kwake akija Benjamin Mkapa? Nitaje mechi gani mtoto wa Mudi? Sio achukue pointi 3, achukue pointi moja tu za Yanga. Benjamin Mkapa nitaje mechi gani? Hakuna. Kwa sasa aliyefanya mpango wa kumtoa IHEFU kule Mbalali, mwambieni rais wote Tanzania nimemwandalia 200,000 nataka nimpe. Kafanya jambo la maana kweli kweli. Najua msimu ujao.
200,000 ipo?
Nasema ndugu yangu tena naweza nikampa, naweza sijui nimpe advance au le advance mimi ninao share.
Advance iko wapi? Iko wapi ya Utopolo?
Mwambieni alomtoa IHEFU kule mkoani wapi kwenye vigingi kule kwenye mipunga kule. Mwambieni rais wote Tanzania amekuandalia kwanza advance kama 80 hivi. Nimemwandalia 80, amefanya jambo la maana. Haiwezekani kila siku nifungie Mbalali tu. Ukija Benjamin Mkapa mbona nakuamba jamani? 80 hapa jamani. Mwambieni aliyemtoa IHEFU kule Mbalali, mwambieni nimemwandalia mafurungu yake, nampa advance kwanza. Alafu nyingine nakwenda kummalizia baada kwenye leo hii. Mwambieni kama yupo hapa hapa Chamazi, mwambieni rais wote Tanzania ana 80 yako. Hiyo 120,000 nakuja kummalizia siku tutakapokuja kukutana na nani wale? Geita Gold. Nimekwambia alofanya mpango wa kumtoa huyu hiki kitoto kitukutu kule Mbeya kafanya jambo la maana kweli kweli. Kwa msimu ujao, kwa point huyu IHEFU ana pointi 6 na kwenda kutangaza ligi kwa mara 5 mfululizo. Maana hii ya kesho kutwa hii na kwenda kutangaza mara 4 mfululizo. Ila msimu ujao itakaoanza 2024 25 na kwenda kutangaza pointi 6 za IHEFU, mtoto mtukutu. Haiwezekani mimi kananiharibia ni bite ni yani kule Mbeya tu, lakini tukija Dar es Salaam na kawamba. Kwa hiyo aka katoto nikasema ni katoto katukutu. Kwa hiyo yule alienda kukatoa kule, alafu akatakii mema, anataka ashushe msimu ujao. Yaani mtu aliotumia akili ya kumtoa kule, huyu anataka kumshusha ligi kuu. Wewe unafikiri msimu ujao unafikiri atafurukuta tena?
Anakwenda kule Singida. Amwangalia Singida mpaka sasa hivi. Singida anahama pale Singida anakwenda mkoani Mbeya, ananing'inia kama embe. Kwa kama ananing'inia kama embe Singida, sasa amemtoa sasa Singida amekwenda Mwanza. Amemchukua sasa IHEFU amempeleka kule Singida, msimu ujao hatupo naye tena. Yule biashara imeshaisha, shehe kakubali mwenyewe. Kama alikuwa na uchawi wake kwamba kila atakayevuka Yanga, Yanga akivuka hapa aje afungwe. Sasa ndio sema ule uchawi sasa. Ye mwenyewe sasa kayakanyaga, kauvuka ule uchawi kaja Tanzania, nani Tanzania bara.
Bwana mzee wa utopolo, mimi ni kushukuru, tukutane baadaye.
Kwanza twende ukaone leo ninavyokwenda kumnyoa, leo nakwenda kumpiga kwenye yani naweza nikasema wewe jiulize kwa nini Gwede Gwede akwende Lindi? Kwa nini nani Master Ki nani ile Pacome akwenda Lindi? Kwa nini Dig Diala akwenda Lindi? Kwa nini nani ile Msonda akwenda Lindi? Kwa nini maliza wamekula tizi la kufa mtu kwenda kumnyoa mtoto mtukutu? Nikimkosa kose bwana 5, tena ikiwezekana 7 G7. Au ile ukaingia kwenye 18. Tunasema ili chocho wapitaga ukipita tunakuamba.